Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Jeshi la polisi limetaka liachiwe liendelee kufanya kazi yake kwa uweledi katika kushughulikia swala la Mtanzania aishie ughaibuni Mange Kimambi ambaye anatuhumiwa kuchapisha taarifa zinazodaiwa kuwatusi mitandaoni watu mbalimbali wakiwamo viongozi. Akizungumza kuhusiana na uwezekano wao kuifungia akaunti ya Mange Kimambi ikiwa sehemu ya kutatua wanachochukua kwa sasa, msemaji wa jeshi la polisi Barnabas Mwakalukwa amesema ni kweli jeshi lao linafanyia kazi swala hilo. Hata hivyo, Mwakalukwa hakutaka kukubali au kukataa juu ya kile kinachodaiwa kutokea kwenye akaunti ya Mange Kimambi na badala yake kutaka apewe muda wa kulifanyia kazi ndipo atolee maelezo. Hili jambo lina mambo mengi sana, watu wengi wanahusika na taasisi nyingi pia zinahusika kulishughulikia. Hivyo tunaendelea kupokea mawazo ya watu mbalimbali kuhusu namna ya kwenda nalo. Mawazo yanatupa, tunafanyia kazi, lakini naomba mtuache kwanza tuendelee kulishughulikia, amesema Mwakalukwa. Aidha, wakati msemaji wa polisi akisema hayo, TCRA imesema kuwa haiwezi kufunga wala kuingilia akaunti ya Kimambi kwa sababu sio wajibu wake kisheria. Msemaji wa TCRA Semu Mwakianjala amesema mamlaka yao haina nguvu za kisheria kufanya kazi hiyo, bali wenye wajibu wa kufanya hivyo ni kitengo cha kudhibiti uhalifu wa mitandaoni cha jeshi la polisi. Hata hivyo, zipo taarifa mitandaoni zikimkariri Mtanzania huyo aishie Marekani kwamba kilichotokea ni matokeo ya kazi ya wadukuzi wa mitandaoni maarufu kama hackers kupoteza akaunti yake yenye wafuasi takriban milioni 1.5. Pamoja na hayo, upo ujumbe wa lugha ya kigeni uliokuwa ukisambazwa kwenye mtandao wa Instagram ukionyesha kwamba akaunti hiyo inayofahamika kuwa ni ya Kimambi imefungwa na waendeshaji wa mtandao wa Instagram kwa sababu ya kuwapo kwa malalamiko dhidi ya machapisho ya akaunti hiyo. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Na je, unataka kupata taarifa nyingine mbalimbali kama hizi na nyinginezo? Basi kisha unaenda kwenye kitufe cha subscribe, vile vile una like na kucomment. Gilly Bonny Online TV.